Majeshi ya Ukraine yamevikomboa vijiji muhimu katika mkoa wa kusini mwa Kherson na kurudisha nyuma jeshi la Urusi. Wizara ya ulinzi katika mji mkuu wa nchi hiyo Kiev imeonyesha picha ya video ikionyesha kikosi cha jeshi kikipandisha bendera ya nchi hiyo katika moja ya eneo walilorudisha. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Пацани, слава Україні!
Ni sauti za wanajeshi wa Ukraine wakitoa salamu ya ushindi baada ya kufanikiwa kuyenyekwa tena maeneo yaliyonyakuliwa na Urusi, huku wakipandisha bendera ya nchi yao.
Сьогодні продовжився наступальний рух нашої армії усіх наших.
Katika hotuba yake ya usiku, Rais Volodymyr Zelensky ameelezea hatua zilizopigwa na vikosi vya nchi yake.
Українська армія здійснює
Jeshi la Ukraine linaendelea kufanya vizuri na kupiga hatua katika eneo la kusini mwa nchi kama sehemu ya operesheni inayofanyika sasa ya ulinzi. Makazi kadhaa yamekombolewa kutoka katika maeneo yaliyopigiwa kura ya uongo na Urusi katika mikoa ya Kherson, Kharkiv, Luhansk na Donetsk. Yote kwa pamoja, wapiganaji wetu hawatachoka. Ni suala la muda tu kabla ya kumfukuza mvamizi katika ardhi yetu.
Виженемо окупанта з усієї нашої землі.
Majeshi ya Urusi yamelazimika kurudi nyuma katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Ukraine. Kukombolewa kwa maeneo hayo kunakodaiwa na Ukraine kunakuja wakati rais wa Urusi Vladimir Putin akitakiwa kusaini hatua ya nchi hiyo kutoa maeneo manne ya Ukraine, huku mapigano yakiendelea katika maeneo hayo. Uamuzi wa Urusi kutoa maeneo hayo umeelezwa kuwa hauna uhalali chini ya sheria za kimataifa na kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea kuwa ni batili. Katika hatua nyingine, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema shirika hilo litajaribu kupata usaidizi wa kibinadamu katika miji kadhaa mara tu majeshi ya Ukraine itakapoikomboa.
Since the beginning of the conflict, we've had extreme challenges to say what we would call cross-line humanitarian access.
Tangu mwanzo mwa mzozo tumepata changamoto kubwa katika kuwafikia raia, lakini kile ambacho tumekiona kikitokea na ambacho sina shaka kitaendelea kutokea ni wakati maeneo yanayokombolewa na Ukraine tunaweza kufikia watu wengi zaidi, na tunafanya kazi na washirika wa ndani, mamlaka ya Ukraine, ili kuhakikisha kwamba eneo hilo liko wazi kwa ajili yetu tuweze kufanya kazi kwa uhuru zaidi.
But what we've seen happen, which I have no doubt will continue to happen, is when territory returns under the authority of Ukraine, we are able to access more people. And we are working with local partners and working with because we fully understand that there are growing humanitarian needs.
Tuko hapo kwa sababu tunaelewa kwamba mahitaji ya kibinadamu yameongezeka.